Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, Mama mjane, Mama Mary na watoto wako Rachel, Emmanuel na Jonathan, wachungaji ambao wako hapa siku ya leo na viongozi, tunasema pole ya kiroho kabisa. Mheshimiwa Rais, kabla sijasema kuhusu Chebukati, nipatie dakika mbili tatu hivi nitambue wenzangu wa serikali ambao wako hapa. Nitaanza na CS wa Health, tumtambue Mama Deborah Barasa, Waziri wa Afya. Pia ningependa kuwauliza PSS ambao wako hapa, Principal Secretaries pahali mlipo, niwatambue hapo. Kuna Raymond Omolo, PS ambaye anasimamia mambo ya usalama. Kule kuna Professor Edward Kisiangani ambaye anasimamia mambo ya mawasiliano. Alafu sijui kama kuna PS mwingine nimesahau ama hajajitokeza. Pia kuna wenzetu wa serikali, niliona DPP, mkuu wa mashtaka katika taifa letu Bwana Renson Ingonga. Nimtambue mkubwa wa Kenya Revenue Authority Humphrey Wattanga. Yeye ndio rais amepeana jukumu ya kukusanya ushuru katika Kenya nzima mpaka kule vitongojini. Alafu ningependa pia kutambua DIG, Deputy Inspector General Gilbert Masengeli, yeye pia ni kijana wa hapa Trans Nzoia. Na yale mambo gavana alikuwa akisema ya kuchunga usalama, ya kulinda mpaka zetu, huyo kijana wenu hapa ndio anasimamia. Pia ningependa, sijui kama yuko, lakini katika kaunti hii nitambue kwamba Vice CDF General Omenda pia ni mkaaji wa kaunti hii ya Trans Nzoia. Sasa wale wengine wa kiserikali, directors, CEOs, pahali mlipo, mkiinuka tu, wherever you are, so that we can acknowledge you. There are so many, I could not have had the list with me. Asanteni sana, let me acknowledge you. Your Excellency, some jobs are no ordinary tasks. They are a calling. They are a leap of faith. And many lives depend on those jobs. One such job is the job of being the chairperson of the IEBC, the job that our brother Chebukati was holding. It is thankless. Many lives depend on it. And therefore, as we look at the process of renewing the IEBC, we must all be clear that the strength of an institution or any institutions that we have in our government, in our country, the strength of those institutions depends on the people that lead those institutions. If Chebukati had not stood firm, as many speakers have said, If Chebukati had not stood firm, not once, but three times in a row, then this country would have gone into chaos. So if we are sitting here in peace today, let us thank that gentleman who lies there today. He never gambled with people's lives. Hakucheza kamare na maisha ya watu. Alihakikisha kwamba ni lazima atekeleze wajibu wake kulingana na sheria na kuhakikisha kwamba ukweli ndio unafaulu. Alitufunza. And Your Excellency, it is now in the public domain. There is one bill that we call, it is now before Parliament, the Transition of Executive Authority and Assumption of Office Bill. Mimi nataka niambie Wakenya, when you look at that bill, there are lessons that we have picked from the experience that Chebukati went through. Chebukati wanted to bring law and order. He wanted to make sure our systems transit, whether in transitional or whatever, are smooth. From his experience, the way Moses Wetangula ametaja, we were there, we witnessed him. We learned one lesson, that we need to have order, good regulation, good laws, so that transitions for Kenya shall always be smooth and perfect and in accordance with the law. Mheshimiwa Rais, the legacy we can leave, na mimi nazungumza nikiwa hapa, na mimi najua I'm one of the people ambaye ni mzaliwa wa jamii ya Kiluhya. Saa zingine I tease my brethren and my brothers, nawaambia kwamba if there was a doubting Thomas kwa hiyo meza ya Yesu, I sometimes wonder if Thomas was the Luhya. Kwa sababu kama kuna watu who will always doubt, even when everything is literally in front of you, bado wanauliza maswali garigerio nigatoto gikorechi. Let us change our attitude. Let us be united. Let us come together. Today we stand here very proud, Your Excellency, because we have seen dignity in two consecutive funerals. The funeral of Malulu Injendi, and today we have seen dignity in the funeral of Chebukati. I'm telling you, this is a rare occurrence. Ukuwa kama ni hadithi ya jaba. Kwa sababu tumekuwa tukienda kwa mazishi ni fujo. Mtu anataka kutoa tu statement apate makofi, but there are no facts. Alafu tunaharibu heshima kwa wale wamefiliwa, tunaharibu heshima kwa kanisa, tunaharibu heshima kwa sisi wote. Leo these two consecutive funerals na hii ya Chebukati itufunze vana wefwe tupeane heshima kwa wapendwi wetu. Let us be respectful to our people. Your Excellency, sitaki kuenda sana. Mimi ni mchezaji wa golf.